Neno moja tumelitaka toka kwa Bwana, nalo tutalifata. Tukae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yetu.
Tuutazame uzuri wa Bwana maishani mwetu, kwa hakika wema fadhili zake ni kuu. Twakushukuru Baba, sisi tulio hai, walio mautini hawawezi kamwe kulisifu jina lako. Rehema zako kwetu Baba zatufanya tuwe hai, nasi twapaswa kukushukuru kwa wema wako kwetu. Twakushukuru Baba, sisi tulio hai, walio mautini hawawezi kamwe kulisifu jina lako. Rehema zako kwetu Baba zatufanya tuwe hai, nasi twapaswa kukushukuru kwa wema wako kwetu.
Ni jambo la kujivunia wema wa Mungu maishani mwetu, na tena inapendeza Mungu kuwa upande wetu.
Je, ni kipi hakika kitaweza kututenganisha na upendo wa Bwana maishani mwetu? Twakushukuru Baba, sisi tulio hai, walio mautini hawawezi kamwe kulisifu jina lako. Rehema zako kwetu Baba zatufanya tuwe hai, nasi twapaswa kukushukuru kwa wema wako kwetu. Twakushukuru Baba, sisi tulio hai, walio mautini hawawezi kamwe kulisifu jina lako. Rehema zako kwetu Baba zatufanya tuwe hai, nasi twapaswa kukushukuru kwa wema wako kwetu.
Dunia hii tunamoishi yahitaji uangalifu. Ulalapo uamkapo, fikiria wema wa Muumbaji.
Wajulishe wengine wamjue, watambue uwezo wake, ehe, na alivyo mwema kwa wanadamu. Twakushukuru Baba, sisi tulio hai, walio mautini hawawezi kamwe kulisifu jina lako. Rehema zako kwetu Baba zatufanya tuwe hai, nasi twapaswa kukushukuru kwa wema wako kwetu. Twakushukuru Baba, sisi tulio hai, walio mautini hawawezi kamwe kulisifu jina lako. Rehema zako kwetu Baba zatufanya tuwe hai, nasi twapaswa kukushukuru kwa wema wako kwetu.